Wakati utajua hapa juu kuna kuwa na ndio ibada ni kitu muhimu sana. Rais hakui rais mpaka kuwe na ibada. Hata mchague, asipofanyiwa ibada mbili ya constitution ya the president of the court, asipofanyiwa hiyo na afanyiwe ya state, apatiwe mamlaka ni jeshi, sio rais. He has to go through those ordinances. Na ni madhabahu una hapa, wanakuja na madhabahu yao, iko na judiciary, it is done, inafanywa constitution, anapatiwa constitution. Sasa hiyo ndio anaenda kuapishwa tena kwamba atalinda katiba hiyo na nini na nini na hiyo yote. Masaa yale anafanya hivi, wakati anasemekana hivyo, yule rais alikuwa mamlakani anampatia constitution. Akimpatia constitution, yule bodyguard alikuwa kwa yule rais anajistaafu, anatoka anakuja kwa huyu rais immediately, na ile gari ilikuja ya state na ule president anaretire, inaingiwa na itarudi, na yule president amekuja anapatiwa upanga, naye amri jeshi anachukua, wanapiga mizinga 21. That is ni ibada, it makes you legal. Sasa ukienda ujiapishe Uhuru Park, haukuwagi rais. Wengine wenu umejiapisha kule Keroka, kule Murang'a, umeenda umejiapisha huko, hata umenyolewa nywele, hata unangojea ile siku mnarudi nyumbani kufanya ibada ya nyumbani, utanyolewa tu nywele fulani, mpaka hizi ziwekwe mahali ziongeleshwe. Hizo ni ibada. Lakini ukija hapa kwa ibada uko na mchezo, na hakuna ibada haina sadaka. Ambia mwenzako hakuna ibada pasipo sadaka. Hamna, usidanganywe. Hata kama ni kamafuta na unga kamebaki kadogo, ndio katatengeneza ibada.